Na bila shaka ni swali zuri Lulu ambalo tutauliza wachanganuzi wetu, lakini pia kufahamu ni kwamba yule ambaye alikuwako amejaribu kutafuta kiti cha useneta mwaka 2013 na baadaye akapata kura chache, wakati huo akishindwa na marehemu Yusuf Haji. Nazungumzia Farah Maalim ambaye kwa hivi sasa amepata kura 12,846 akiwa anamshinda yule wa ODM Abdullahi Dubo kwa kura 9749. Kwa hiyo hivi sasa kwamba anarudi kuja kutekeleza majukumu yake. Ni taarifa ambayo nafikiri wengi wanaizungumzia wakimkumbuka alivyokuwa mahiri sana wakati ule akiwa naibu spika wa bunge letu la kitaifa. Kuna kitu nafikiri Lulu amekizungumzia na labda pengine tukizungumze kwa kina zaidi kwamba tuliona watu walisema kwamba kuna umuhimu wa miungano ya kisiasa ambayo inaleta vyama vingi ndani ya muungano mmoja. Lakini kwa matokeo yale ambayo yanajitokeza sasa, kuna wengine kwamba wameshindana wao wenyewe kwa wenyewe ndani ya miungano. Je, kuna uwezekano tukasema kwamba kuna wengine wameumia kwa sababu ya kukosa nguvu ya chama ndani ya miungano ndio wakakosa nafasi hiyo, ama miungano ndio mtindo ambao tuufuate katika siku za usoni? Maanake vyama vidogo vinalalamika na kuna wengine imebidi ashindane na mwenzake ndani ya chama, sio kushindana na mpinzani nje ya muungano. Umelizungumziaje hilo?
Rashid, ukiangalia haswa kuna miungano mingine ambayo huwa tunasema inaleta ile energy katika eneo fulani. Kama vile tumeweza kuona eneo kama eneo la Central, eneo la magharibi kule, utakuta kuna miundo ambayo vyama vidogo vinaweza kupata ile energy ama vyama hivyo vikaweza kupumua vizuri, na ukakuta kuna zingine ambazo dhidi yao kuwa na ile ukosefu wa kifedha ambao hawawezi fanya campaigns kubwa, wanakuja wanajiweka katika miungo ama vyama hivi vingine vikubwa, na vile vile utakuta wanaweza kuwa na push kidogo kidogo, ukakuta kama vile nilivyoweza kushuhudia kuna watu ambao waliweza hata kutumia ma agents wa vyama hivi vikubwa, na basi ukakuta wanapata nguvu, wanasukumwa kwa idadi yao kutoa watu wakaja wakawapigia kura, wakuta wanaweza kuwa na nguvu wakijiunga na vyama hivi vikubwa. Kwa hiyo saa zingine unaweza sema huwa inachangia mahala pazuri, na saa zingine pia huwa hufika mahali inaanza kunyanyasa hivyo ama hizo hutotu vyama tudogo. Umeweza kuona hapa kama vile Central kuna chama hiki kikubwa ambao kimeweza, I mean, chama cha naibu rais UDA. Kuna tu vyama tudogo ambao vyama hivi vidogo ambazo ziliweza kujoin hicho chama na ukaweza kusema kuwa zimepata energy ama nguvu kidogo. Lakini ukisukuma tena kidogo unaweza kuta ama ukajiuliza, je, wameweza kusaidika ama wameweza kama vile unaweza sema zimeweza kufidiwa in. So itakuwa ni jambo la sisi tuweze kufafanua ama tuweze kuangalia kwa undani kama hizi vyama vikubwa viweza kufeed in hizi chama ndogo, ama tunaweza kuona kama wale ambao wameweza kupatia energy chama hizo vyama kubwa kama wameweza kupata ile energy ambao waliweza kutumia kuleta hivyo vyama pamoja.
Mbali na vyama vikubwa, Daktari Peter, tumeweza kuona Meru, tukirudia tena upande wa Mithika Linturi, ni kana kwamba watu huenda kwamba wamechoka na hao watu ambao wamekuwa nao kwa muda wa miaka mingi, ama walikuwa wanasema nini kutokana na vile walivyopiga kura eneo la Meru?
Ukiangalia pia venye umesema Eseli huko Tongareni, watu wamefika mahali I think kupitia hii jambo la miaka 10 ya president, miaka 10 ya gavana, hata kama haijaandikwa ya kwamba vitu zingine kama mbunge ni miaka 10, kuna hiyo kitu ya ukienda term mbili watu wana expect usonge ama uondoke, hata kama ni ya bunge.
Simiyu, Tongaren.
Nimekuja kuona hiyo ni jambo moja pia tumeweza kuona, lakini kitu kama Meru watu wanafika mahali wanasema hapana, umekuwa hapa miaka mingi. Okay? Kwa mfano kama ni governor kama Kiraitu 20 years na uninterrupted. Sasa ni sawa, sasa wakati wako umefika. Okay? Wakati wako umefika sasa unaweza ondoka, tupatie mwingine. Alafu utaona kwamba watu wengi ambao wamepata viti Wakidukia ama wakisaidiwa na ile wave ya chama ambacho kiko popular mahali pale. Lakini pia angalia maamuzi ya wananchi kama Meru tena. Turudi Meru pia. Yes, UDA iko juu sana kwa presidential kwa mfano. Lakini haikutranslate kwa kula ya Mithika Linturi ya gavana. Watu waliamua hapana. Kwa hivyo pia tunaona ile uwezo ya watu kusema ndio chama iko hapa, ndio tutachagua mtu fulani wa hii chama, lakini wewe kama mtu binafsi, kama gavana ama women rep ama senate. Meru is a very good example ya kwamba yes, wave ni kubwa ya chama. Okay, ukiangalia for example kama Nakuru, utaona vyama viti mingi vya wabunge, senator, governor imeenda na UDA kwa sababu chama kiko na kinasikika sana, lakini pia wananchi wanasema hapana, kama Meru sisi tutaenda independent governor, tumalize hii na hii na ile ingine.
Na kuna swali labda pengine hapo daktari nitakuuliza, maana unapokuwa unaeleza ni kwamba kuna wakati mwingine wakati ule wa mchujo, je, kuna uwezekano kwamba vile ambavyo vyama vyote vililazimisha wakati wa mchujo vimeweza kupata matokeo tofauti wakati wa uchaguzi?
Ukweli ni kwamba hii mambo yote mnaona haswa hivi vyama ungesema ni vyama vidogo independent ilitokezea wakati wa mchujo. Hiyo ni ukweli. Ukiangalia sana sana wale watu hawakupata viti kwa wakati huu, kulikuwa na kasoro wakati wa mchujo. Ndio sasa wananchi wakasema sawa, kama ni hivyo sisi na sisi tumeamua. Katiba inaruhusu independent and independent. Na wengi hata pengine walikuwa kwa mchujo. Kwa hivyo hiyo ni jambo lingine. Lakini kujibu ile umeuliza, vyama vidogo zikiwa nyingi kwa coalition, vile ulikuwa unasema kwa muungano, zinasaidia haswa peke yake presidential candidate. Because hiyo vyama vyote ziko kwa nyumba moja inaitwa for example Kenya Kwanza, hiyo wote watapigia kura rais mmoja. Lakini kuna kitu inaitwa kwa Kiingereza cannibalism, wanakurana wenyewe kwa wenyewe. Inakuwa saa ingine manufaa inakuwa si mingi, inasaidia tu hivi kwa sababu wote hawezi tena fit kwa chama moja. Na pia huyu anaona ya kwamba sikupata tikiti kwa mfano kwa hii chama, na nitachukua chama ingine ambayo inaunga mkono ule rais wetu, imepatia watu nafasi pia ya kusimama. Watu wengine ambao kama wangewekwa nje kwa ile chama moja hangepata nafasi. So ni uzuri, lakini ile bahati tu inakuwa, unakumbuka ya kwamba hata warais wale walikuwa wanasimama wawili walikuwa wamejaribu sana kusema hapana, nyinyi watatu tusikizane, tupatie mtu mmoja. Lakini na ikashindikana.
Nafikiri Rashid, kuna kitu pia jambo lingine ambalo tunaweza kulizungumzia. Zoning pia nafikiri imeweza kuleta idadi ambayo imefanya watu wakaweza kuondokea hizi chama kubwa. Kama kwamba umeona vile Nairobi waliweza kuja wakafanya zoning. Pia pale Central ukaona kulikuwa na wale walikuwa wamekuja kwa mlengo wa Jubilee. Na ambao walikuwa wameshikilia nyadhifa za viti wakati ule. Ukiangalia wale walioenda kuchaguliwa walifika, hapa kuna mgombea ama kuna mtu ambaye amekalia hiki kiti. Kwa hivyo jambo mahali naweza kwenda ni either niende kwa chama ambacho kiko katika mlengo wetu ama niende katika independence. So nafikiri pia kuchangia huku kwa chama kuwa na hiyo cannibalism ama kuwa zinakuja kufeed hivi vyama vidogo vidogo, imekuja ikawa changamoto. Na lakini vile daktari amesema kuna namba ambazo hata wakija waungane pamoja, namba zile zita sieve through zikuje kwenye presidency. Lakini ukiangalia vyama hivi vidogo vidogo nyumaye zote zinakuja zinafanywa ile cannibalism.
Wanakula.
Na unakuta watu sasa kama uko kwa chama chako kidogo na kuna ule mlengo mkuu, unaanza kujiuliza nafaa kuingia kwa chama haka kangu kadogo ama niende independence. Na sasa umeona idadi kubwa sana ya wale watu ambao wako independence ni wengi kushinda wale wako kwa hivyo vyama vidogo.
Issue na sorry.
Naam, shikilia hapo.